In the coastal region.
Now, cotton farmers in Kwale are predicting a bumper harvest this season, bowed by renewed government support and the promise of a new ginnery. Now, they say that since the launch of the Kwale ginnery, coupled with the president's directive that raised cotton prices from 52 shillings to 72 shillings per kilo and a distribution of free cotton seeds, the number of farmers has doubled. They are now urging the government to hasten the installation of ginning machines to reap the benefits of the long-awaited facility.
Kweli. Ni kweli. Ni kweli. Unajua what has been happening.
Tumeanza kulima kilimo cha pamba tena mwaka wa 2021, na siku hadi siku kilimo cha pamba kimekuwa kikipanuka.
Kwa hivyo tunaomba wakati tunaletewa hii mbegu tuletewa wakati unaofaa, tena mbegu nyingi. Maanake kuna wakulima kama sisi tunalima ekari 4 5, kuna mwingine alima kidogo. Sasa mimi kama nalima ekari 5 nikipatiwa kilo 1 ama nusu huwa naenda hasara. Kama huu mwaka nilima hizo ekari zote, lakini ile mbegu nzuri ilipatiwa pakiti 2, haijanifaa.
Rais ametutunuku hapa Kwale County Kinondo kutuwekea ginnery. Hiyo ni faida ya kwanza. Ile ginnery italeta employment. Number two, it is a good legacy after the closure ya Best Titanium. Tunaona Kisco limefungwa, Romika imefungwa, hakuna mtambo wa kueleweka isipokuwa ni ino ginnery yetu ambayo inakuja. Na ginnery haiwezi fanya kazi kama hakuna raw materials. So we need to come together as stakeholders tuhakikishe we have enough raw materials kuhakikisha the ginnery runs consistently.
All right, with that, we've come to the end of this edition of Business News this afternoon. My name is Calvin Nyakundi, and I'm going to take it back to Dennis Aseto to bring us the latest in the world of sports. Aseto, take it away.
Thank you, Kevin. Be sure to join him a little bit later.